Mambo vipi Tanzania, habari gani hapo ulipo mtazamaji wa Bugene TV? Usiku huu tunakusogezea habari za michezo mbalimbali kupitia kurasa mitandao ya kijamii, lakini website za timu mbalimbali nchini Tanzania, tukikuangazia habari mbalimbali kutoka ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Usiku huu kuna habari nyingi za michezo, lakini tumekuchagulia habari kubwa kabisa kutoka katika ukurasa wa Simba Sports Club. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene TV ili uweze kupata habari nyingi za michezo kila wakati, kila zinapojiri, kwani kituo chako ni bora kabisa kwa kukuletea habari za michezo. Tukianza na habari kubwa kabisa katika ukurasa huu wa Simba Sports Club yenye inasema kocha mkuu Roberto Oliveira Robertinho amesema wataingia katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji kwa lengo la kuweza kutafuta ushindi. Kocha huyo mkuu Robertinho ameweza kusema hivyo, wanaingia kesho katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji kwa lengo la kuweza kutafuta ushindi. Habari hiyo inasemaje? Habari hiyo inasema hivi: kocha mkuu Roberto Oliveira Robertinho amesema tutaingia katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji kwa lengo la kutafuta ushindi ili kupunguza tofauti ya alama tulizoachwa na wanaoongoza. Habari hiyo ikisomeka hivyo katika ukurasa huo wa Simba Sports Club. Robertinho ameongeza kuwa Simba ni timu kubwa na malengo yake ni kushinda ubingwa, hivyo kila mchezo tunahitaji kupata alama tatu. Hiyo ni habari katika ukurasa huo ikiendelea kusema hivyo. Robertinho ameongeza kuwa Simba ni timu kubwa na malengo yake ni kushinda ubingwa, hivyo kila mchezo wanahitaji kupata alama tatu. Habari inaendelea kusema kuwa tuna nafasi ya kuonyesha Simba ni timu kubwa baada ya kambi ya wiki moja Dubai kufanikiwa, tunahitaji kushinda na kuonyesha soka safi. Ili kuwa bingwa lazima kuchukua alama tatu, amesema Robertinho. Tuna nafasi ya kuonyesha Simba ni timu kubwa. Baada ya kambi ya wiki moja Dubai kufanikiwa, tunahitaji kushinda na kuonyesha soka safi. Ili kuwa bingwa lazima kuchukua alama tatu, amesema hayo Robertinho. Habari hiyo inaendelea kusema kuwa kuhusu wachezaji wapya tuliowasajili katika dirisha dogo lililofungwa Januari 15, kocha msaidizi Juma Mgunda amesema mchezaji anayesajiliwa dirisha dogo siku zote yupo tayari, hana muda wa kusubiri. Hata hawa tulionao kesho tutegemee kuwaona uwanjani. Kuhusu wachezaji wapya tuliosajili katika dirisha dogo lililofungwa Januari 15, kocha msaidizi Juma Mgunda amesema mchezaji anayesajiliwa dirisha dogo siku zote yupo tayari, hana muda wa kusubiri. Hata hawa tulionao kesho tutegemee kuwaona uwanjani. Hii ni habari kutoka katika ukurasa wa Simba ikiendelea kueleza hivyo. Inaendelea kusema kuwa nyota watatu ambao tumewasajili mwishoni mwa dirisha, kiungo Ismail Sawadogo na washambuliaji Jean Baleke na Mohamed Musa ni miongoni mwa wachezaji 19 tuliosafiri nao kuja Dodoma kwa ajili ya mchezo wa kesho. Nyota watatu ambao tumewasajili mwisho mwa dirisha, kiungo Ismail Sawadogo na washambuliaji Jean Baleke na Mohamed Musa ni miongoni mwa wachezaji 19 tuliosafiri nao kuja Dodoma kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hayo ameweza kuyasema Juma Mgunda. Kwa upande wake kuhusu Clatous Chama kubaki Dar es Salaam, Mgunda amesema Chama anasumbuliwa na mafua na malaria yalimwanza tangu tukiwa Dubai, ndio maana hata mechi iliyopita alishindwa kuendelea akatolewa. Mgunda anaendelea kusema kuwa kuhusu Clatous Chama kubaki Dar es Salaam, Mgunda amesema Chama anasumbuliwa na mafua na malaria yalimwanza tangu tukiwa Dubai, ndio maana hata mechi iliyopita alishindwa kuendelea akatolewa. Hiyo ni habari katika ukurasa huu wa Simba Sports Club ikisema hivyo. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii kila mtu anasema lake, lakini taarifa kamili ni kwamba Chama anaumwa na amebaki Dar kuendelea na matibabu. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii kila mtu anasema lake, lakini taarifa kamili ni kwamba Chama anaumwa na amebaki Dar kuendelea na matibabu. Hiyo ni habari kubwa kabisa katika ukurasa huu wa Simba Sports Club, ambapo timu ya Simba inajiandaa kwa mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo lengo la timu ya Simba Sports Club ni kuweza kuibuka washindi na goli 3. Lakini pia kocha Mgunda ameongeza kuwa wachezaji watatu ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha dogo, yaani Ismail Sawadogo, Jean Baleke na Mohamed Musa, na wenyewe miongoni mwa wachezaji 19 ambao wamesafiri na kikosi cha Simba Sports Club kwenda Dodoma kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini kuhusiana na Chama, Mgunda amesema Chama anasumbuliwa na mafua na malaria yalimwanza tangu akiwa Dubai, na ndio sababu kubwa iliyomfanyia aweze kutolewa na kushindwa kuendelea katika mchezo uliopita. Hivyo hiki ni kikosi cha Simba Sports Club ambacho kitapeperusha bendera yake pale Dodoma wakimenyana vilivyo na Dodoma Jiji. Lakini kocha mkuu Robertinho Oliveira Robertinho yeye amejiandaa kuweza kuchukua pointi zake 3 muhimu ili aweze kupunguza tofauti ya alama alizoachwa na wanaongozwa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hii ni Bugene TV, usisahau kusubscribe na kulike channel yetu. Endelea kufuatilia matangazo yetu katika Bugene TV ili wa kwanza kuweza kupata habari nyingi za michezo ambazo zinaendelea kujiri kupitia mitandao ya kijamii, magazeti, kurasa mbalimbali za timu mbalimbali za Tanzania Bara, na uweze kufaidika na habari nyingi za michezo. Tukutakie usiku mwema. Asante.